And God bless you.
Haleluya.
Hallelujah.
Nehemia nimempenda sana
I love Nehemiah. I love him so much
kwa sababu ni mmoja wa watu walioitwa kiajabu ajabu sana.
because one of the people that were called wonderfully,
Mtu aliyepelekewa tu hadithi au habari za kweli,
a person who was just given a story of the true things that were taking place,
habari mbaya za kuangamizwa kwa jiji la Yerusalemu, mji wa Mungu,
bad information of the destruction of the city of Jerusalem, the city of God,
na kuta zake na malango yake kuchoma moto.
and walls and gates were burned by fire.
Yeye alikuwa Babeli,
He was in Babylon.
alikuwa mnyweshaji wa mfalme Artashasta.
He was the cupbearer of King Artaxerxes.
Alikuwa mwonjaji wa kila kitu kinachokwenda kwenye kinywa cha mfalme.
He was the cupbearer who tests everything that goes into the mouth of the king.
Ni unaweza kusema ni mtu aliyekuwa na cheo kikubwa, sio kidogo.
He was a senior official in the kingdom.
Mtu aliyeangalia tumbo la mfalme liko vizuri na haliingizi kitu chochote kibaya.
A person who considered the meal of the king.
Ni kama daktari pia.
It's like the doctor.
Hakuwa mtu wa hivi hivi.
He was not just a normal person.
Alikuwa na maisha mazuri yote.
He had all the good life.
Na kule Yerusalemu ni watu waliotekwa, wako chini ya himaya za kina Tobia na Sanbalati.
And in Jerusalem, people in captivity under Tobiah and Sanballat.
Wako chini ya maliwali wa mataifa mengine.
They are under the leadership of other nations, governors of other nations.
Wameuza vitu vyao, wameweka rahani, yani wako hoi bin tabani. Soma mlango wa 5.
They had sold their things and they were quite poor. They were miserable.
Na Nehemia alipokwenda pale akiwa na hali nzuri na bora sana,
Read chapter 3. When Nehemiah went there with a good state and he was quite okay.
wale waliozoea kuwadhalilisha watu, kupora vitu vyao, kuchukua na kuvichukua rehani ambayo ilikuwa kama ya moja kwa moja, labda visingalirudi tena, wakafikiri Nehemia naye angalitaka hivyo vitu, wakataka kumseduce, wakataka kumshawishi achukue vitu vya watu, aweke vitu vya watu rehani na anyang'anya nyang'anya. Mlango wa 5 Nehemia amegombana sana.
When Nehemiah went there, they wanted those people that were there, they wanted him to join them that they may take things of the citizens.
Kwa maneno mengine, Nehemia alikuwa mcha Mungu sana,
In other words, Nehemiah was God-fearing person,
mtu aliyeitwa kiajabu.
a person who was wonderfully called by God.
Mlango wa kwanza mstari wa 11,
Chapter 1, verses 11, the book of Nehemiah.
kitabu cha Nehemia. Naweza nikakihubiri kitabu hiki mwezi mmoja,
I can preach this book the whole month.
mstari mmoja mmoja hapa na pale.
One verse here and there.
Mlango wa kwanza mstari wa 11.
Chapter 1, verses 11.
E Bwana, ninakusihi
Oh Lord, I beseech thee.
litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahia kulicha jina lako. Na kuomba sana unifanikishe mimi mtumishi wako leo. Hilo neno leo ni la muhimu kwa ujumbe wangu wa leo.
The word this day is important in my message today.
Narudia, na kuomba sana, kuna kituo,
I repeat, I pray thee, there is a comma,
unifanikishe mimi
that prosper me,
koma mtumishi wako
thy servant,
koma leo, neno moja tu
this day. Just one word.
koma, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu.
And grant him mercies in the sight of this man.
Na mafafanuzi yanasema, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme.
And the explanation says, for I was King's cupbearer.
Njoo Roho Mtakatifu.
Come, Holy Ghost.
Bwana, tuinamie kwa rehema zako.
Oh Lord, look at us by your mercies.
Bwana Yesu, lihudumie kanisa lako.
Lord Jesus, minister to your church.
Nipe neema ya kuyanena mapenzi na makusudi yako.
Give me the grace to speak your will and your purpose.
Nipake mafuta mimi na mtafsiri wangu.
Anoint me and the interpreter.
Na ilaani kila roho ipingayo,
I curse every spirit that resists.
roho ya vurugu kama ya Sanbalati,
The spirit like that of Sanballat.
roho mbaya kama ya Tobia,
Bad spirit like that of Tobias.
na iharibu katika jina la Yesu.
I destroy it in the name of Jesus.
Bwana, pawe na uhuru wako,
Lord, that there should be your freedom.
ututembelee Bwana.
Visit us, O Lord.
Amen.
Amen.
Naomba ukae.
May you sit down.
Muda uliotengwa kwa maombi mazito ya imani mbele za Mungu
Time that was set aside for strong prayers before God
huwa na matokeo makubwa na mazuri ya muda mrefu.
will have big, good results for quite long.
Muda uliotengwa kwa maombi mazito ya imani mbele za Mungu.
Time that has been set aside by strong prayers of faith before the Lord.
Ningaliweka nukta hapo likawa ni kichwa cha somo basi.
I would have put a full stop and becomes the title of the message.
Lakini kurahisisha ufahamu wako kwa ujumbe huu,
But to make it easier for this message,
nimesema huwa na matokeo makubwa na mazuri ya muda mrefu.
I've said would normally have big and good outcomes for quite long.
Tunapoomba kwa imani kwa Mungu aliye hai,
When we pray to God, to the living God,
Mungu husikia.
God hears.
Mungu husikia
God hears
sawasawa na mahitaji yetu.
according to our needs.
Mungu huyaona bayana mahitaji yetu
God sees clearly our needs through prayers.
kwa njia ya maombi. Katika kitabu kile cha Isaya, Mungu anasema, njoo ulete hoja zako nzito,
In the book of Isaiah, come and bring your strong argument,
nami nitakupa haja ya moyo wako.
and I'll give you the need of your heart.
Ni utaratibu wa Mungu amejiwekea
It is the plan of God that has been laid down
kwa makusudi yake mwenyewe
by his own purpose,
kwamba mwanadamu aombe.
that a human being should pray.
Na mara nyingi omba usiombewe tu.
And in most cases, pray yourself. Do not ask prayers for other people.
Kanisa, omba.
Pray.
Na mara nyingi omba maombi yako si ya kupangiliwa tu.
Pray your own prayers, not on those prayers that have been planned here.
Usikubali kuomba maombi yale kanisa linakupangilia tu.
Do not accept to pray to follow the church's prayer schedule.
Huenda mara nyingine maombi hayo yasiwe na mzizi, yasiwe na msingi kutoka moyoni mwako.
Sometimes those prayers are not rooted. They don't have the foundation from your heart.
Unakuja kwa sababu kanisa limekuita kuomba.
You come to pray because the church has called for prayers.
Kuna wakati ambapo ni lazima tufanye hivyo ili tuwe na umoja katika kuutafuta uso wa Mungu,
There are times we must do that for unity in seeking the face of God.
na tuwe na mambo yanayofanana kuyapeleka mbele za Mungu
And that we may have uniformity in bringing things to God.
kwa ajili yetu, kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya ulimwengu wetu.
For ourselves, for our country, and for our world.
Lakini wewe kama mtu wa Mungu,
But you, as a man of God,
kiungo chenye uhai katika mwili,
a living member of the body,
fanya, tafuta
seek, do.
kuwa na wakati wa kukaa pembeni mahali pamoja na Mungu,
Seek you quiet time with God.
kwa sababu Mungu
Because God
husikia na kuona yale tunayoomba,
hears and sees what we pray for.
na Bwana Mungu
And the Lord God
hutupa.
He gives us.
Mungu hutupa.
God gives us.
Kuna jambo limenitesa miaka 13.
I have been oppressed by something for 13 years.
Limenitesa ile ya machozi kabisa.
In tears, I have been tormented for 13 years in tears.
Limenitesa ile ya maumivu kabisa.
With strong pain.
Nina mengi, ninayo mengi.
I have a lot that I'm going through.
Nikiyapangilia kwenye list, kwenye orodha, ni mambo kama 4, 5,
If I put them in order, they are like 4 or 5 things,
au matatu yenye nguvu kabisa,
or 3 strong challenges, not less than 4,
sio chini ya 4, ambayo yamekuwa yakinisumbua sana,
that have been disturbing me.
yakiniumiza moyo,
They have been painful in the heart,
nikiyaombea
and I've been praying for them,
na mke wangu anaomba.
and my wife is praying for them.
Hili moja nimeliombea miaka 13
And one of it I prayed for 13 years,
na nimekuwa nikiliangalia vibaya likiniumiza.
and it has been so painful.
Kuna wakati imenitoa machozi kama mtoto mdogo.
There are times I shed tears like a young child.
Bahati mbaya kuna wakati nimejilaumu.
Accidentally, there are times I blamed myself.
Nasema mimi ndio sababu.
I said, I am the reason.
Hili tatizo lisingalikuwepo kama sikulianza.
If this problem would not be there if I did not initiate it.
Basi limenifika, nalalamika nini?
And it has come, why should I complain?
Limekuwa ni tatizo, limegeuka kuwa tatizo, limegeuka kuwa shida.
It has turned it to be a problem, a big problem.
Na mlaumu nani?
And in here.
Lakini nikwambie,
But I'm telling you
nakwambia wewe hapo, wewe mwenye shida, wewe hapo, sijui ni ya mke, sijui ni ya mtoto, sijui ni ya kiwanja, sijui ni ya nyumba, sijui ni ya kazi mpya, sijui ni ya ugonjwa,
yourself, you who has a challenge. I don't know that of a wife or a child, or a plot, or a house, or a new job, any problem that you have, or a disease,
sijui ni ya kuonewa na mtu.
or somebody is oppressing you.
Wewe hapo, wewe hapo.
You.
Mimi nimekuwa na la kwangu miaka 13.
That was mine for 13 years.
Lakini kwa siku ambayo mimi sikujiandaa,
But on the day that I did not prepare,
actually I wasn't, and I wasn't prepared at all.
kiukweli kabisa kabisa sikuwa nimejiandaa,
I had no power to prepare for it.
na sikuwa na uwezo wa kujiandaa kwa ajili ya hilo,
I had no money to prepare for it.
na sikuwa na pesa ya kuliandaa.
No.
Kamwe sikuwa.
Lakini kama kulipuka kwa bomu,
It's just like a blasting of a grenade.
Mungu amelifuta kabisa.
God has finished it.
Limefutwa, yani limefutwa kabisa.
God has finished it.
Wewe piga makofi kidogo tuangalie nijua.
If you had known, you have clapped more.
Nimelia wewe huyu, nimelia.
I cried, I cried.
Na hilo la kwako litafutwa kabisa.
And yours will also be taken away.
Nakwambia Mungu hana upendeleo na la kwako, na la kwako, na la kwako.
God shows no partiality. And yours and mine.
Wewe hapo nakwambia na la kwako.
You, you, and yours.
Niangalie mimi hapa, na la kwako.
And yours.
Nakwambia na la kwako, nakuhakikishia na la kwako.
And I'm telling you, and yours. I'm assuring you, and yours.
Lakini kama unaomba, mume anaweza kuja kutoka Uholanzi, nakwambia.
But if you pray, God can come from Netherlands.
Oho, Mungu anaweza kukuletea Mkanada hapa sasa hivi.
I'm telling you. God can bring a Canadian here.
Alafu watu wakabaki kusema, oh, oh, nini Mungu amefanya?
And people will be wondering, oh, what God has done? Why are you?
Hallelujah.
Hallelujah.
God can do it.
Mungu anaweza kufanya.
Yes, he can.
Ndio. Anaweza.
Yes, he can.
Ndio, Mungu anaweza.
Yes, he can.
Ndio, Mungu anaweza.
Nachosisitiza
I'm insisting.
kuwa mtu unayeweza kujipangilia maombi yako.
Be a person who can plan for your own prayers.
Kuwa na njaa ya kujifungia mahali na Mungu.
Be thirsty of having your solitude and silent time with God.
Kuwa na njaa ya kutoka, nenda hata Zanzibar kama unajiweza.
Go even to Zanzibar.
Kama hujiwezi nenda Kilosa au Mikumi.
Go to Kilosa or Mikumi.
Tafuta kibanda pale, kinapatikana kwa hela ya wastani tu.
Seek for a house there.
Hujakwenda kwa utalii.
You are not going there as a tourist.
Kama ni utalii basi ni kukabiliana na Mungu huko Mikumi.
If it's tourism, face God at the Mikumi there.
And I tell you,
Na ninakwambia
he will meet you there.
atakutana na wewe hapo.
He will meet you there.
Nakwambia atakutana na wewe hapo.
He will meet you there.
Atakutana na wewe hapo.
Na utarudi ukicheka kicheko kikubwa.
You will come back with a big laughter.
Huyu mtu wa Mungu baada ya kusikia habari hizi
This man of God, after hearing the bad news, he was disturbed in the heart, quite disturbed.
zilimsumbua moyoni sana, na tunasoma pale juu akalia sana.
And we read he cried a lot.
Huyu mtu mkubwa, afisa mkubwa, afisa mkubwa
This senior official in the palace,
huyu angalisema uchinjwe, ungalichinjwa tu,
if you would say kill him, you could be killed.
lakini alimcha Mungu aliye hai.
But he feared the living God.
Alafu alidondoka chini.
And he went down.
Tunasoma mlango wa kwanza, akajigaragaza pale
We read down, he was lying down in prayers for a number of days, fasting and praying.
siku kadha wa kadha akifunga na kuomba. Na kama alikuwa na mwili mzuri wa kurithi, alikuwa na kitambi cha kutosha na vile vyakula alikuwa anakula.
And if he had a good body, he was a huge person.
Kile kitambi kilifagia eneo la kutosha pale chini.
And he was cleaning the ground there as he was lying down.
Lakini mtu ambaye
But he's a person who
aliingiwa, alipigwa na mzigo wa kazi ya Mungu nyumbani kwao,
had a burden of the work of God in his home city.
akaomba maombi marefu,
He prayed long prayers.
akafanya toba za taifa lake,
He repented for his nation.
akafanya toba za ukoo wake,
He repented for his clan.
akafanya toba za maisha yake mwenyewe.
He repented for his personal life.
Sasa mwisho kabisa ana wind, ana summarize na ana wind na kufunga.
And at the end, he's summarizing and concluding.
Hapo utaiona imani ya Nehemia.
There you will see the faith of Nehemiah.
Anasema, nakuomba sana unifanikishe.
He says, I'm beseeching thee that you may prosper me.
Nakuomba sana
I pray thee
unifanikishe mimi, koma,
that you may prosper me,
mtumwa wako, koma,
thy servant,
leo.
this day.
Malizia hapo.
And finish up there.
Leo.
Today, this day.
Hebu kila mtu aseme leo.
Say this day.
Leo means a lot.
Today, leo, today ina maana nyingi.
Leo kubwa.
Ina maana kubwa.
Leo sio kesho.
This day, not tomorrow,
Sio mwezi ujao.
not next month.
No, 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 no.
Hapana.
Kuna watu wamejibiwa maombi yao baada ya miaka 13.
There are people who have received their answers after 13 years of prayers.
Mimi ni mmoja wao.
I am among them.
Lakini
But
Daudi toka aambiwe
when David, from the time he was told,
na kupakwa mafuta kwamba ni mfalme mpya wa Israeli,
when he was anointed as the new king for Israel,
alipata shida, aling'ang'ana porini, alikwepa mikuki ya Sauli
he was in challenges, escaped the spears and of King Saul
miaka 13.
for 13 years.
Tena ukisoma kuna maeneo Daudi amekaa pangoni
And if you read, there are places that David was in a cave,
na Samueli kwa bahati mbaya bila kujua na watu wake wakaja wakaingia pango lile lile.
and Saul, without knowing, and his people came into the same cave.
Watu wa Daudi wakamwambia, huu ndio wakati,
And the people of David said, this is the time, take away his neck.
kata shingo. Si amekutafuta kukuua,
He's seeking to kill you.
Na wewe ulishapakwa mafuta kuwa mfalme.
And you have been anointed as a king.
Na ili jizee halina nafasi kwenye utawala.
And he is quite old. He doesn't have position in the leadership.
Please slay him.
Chinja. Toa shingo yake.
Wewe unapotaka maombi haraka haraka ungalimchinja yule jamaa.
If you need fast prayers, you could have killed that person.
Wewe hapo. Ameshakuja na anakoroma kabisa.
And he has come. He's just stumbling.
Na watu wake walinzi wake nao wamelala.
And his security guards are asleep. They are just sleeping.
Do you remember what David did?
Unafahamu Daudi alifanya nini?
Alikwenda pole pole.
He went there slowly.
Akasema huyu ni mpako mafuta wa Bwana bado.
He said, he is still the anointed Messiah of the Lord.
Wewe unayemsema Askofu Swai ovyo ovyo.
You who backbite Bishop Swai,
Ungalikuwa na akili ya huyu Daudi usingalifanya hivyo.
if you had the mind of David, you couldn't do that.
Huyu ameshakataliwa wazi wazi.
He has been rejected. This person had been rejected.
Mungu amesema kabisa kwa kinywa cha Samueli, nimeshamtafuta mtu mwingine anaupendeza moyo wangu kuliko wewe.
Our God spoke by the lip of Samuel, I have a person who pleases my heart more than you.
Na Daudi anajua hivyo.
And David knew that.
Lakini akaenda pole pole.
But he went just quietly
Akakata kipande cha nguo yake.
and cut a portion of the robe of the king
Alafu akatoka na watu wake kwenye hema.
and went out with his people out of the cave
Akamuita mlinzi wake, Yoabu wewe,
and called his bodyguards.
angalia jinsi ulivyo mpuuzi, unaacha mfalme anauawa.
Look how stupid you are. You just leave the king to be killed.
Niko na kipande cha nguo yake huku.
I've got a portion of his linen here. My goodness.
Daudi alikuwa mtu wa Mungu. Hebu mpigie Daudi makofi huko aliko.
He was a man of God. Clap for David. Clap for David.
Huyu Daudi alikuwa mtu wa Mungu.
This David was a man of God.
Alijaa rehema na huruma.
He was full of mercies and compassion.
Na alijaa hekima na maarifa ya kimungu.
And he had divine wisdom and divine knowledge.
Mara mbili, twice.
Twice. Mara mbili.
Lakini na nafasi ya kutawala isije mpaka miaka 13 ilipomalizika.
And he came into power after 13 years.
Yusufu ilikuwa ni miaka 13.
Joseph, it was 13 years
Toka aone miganda ile na nyota akiinamia na bla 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 bla.
from the time of his dreams and vision.
Akauzwa.
He was sold.
Akakaa kule kwa nani?
Potiphar's house. He stayed in the Potiphar's.
Akakwambia sema wewe. Nataka nimuulize mtu mmoja.
Where did he stay?
Jemedari wa jeshi
He stayed in the commander's house.
akafanya mtu mkubwa kule.
He was there as a servant, a great servant.
Lakini mtumwa, mtu mkubwa.
But he had a position, but a servant.
Lakini kule akasalitiwa na mke wa Potifa.
And he was betrayed by the wife of Potiphar.
Wanawake nao hubaka.
Women also, they can rape.
Kwa hiyo wanaume wengine angalieni, wanawake nao hubaka kama hujui.
You men, be careful. Some other women rape too.
Wanaume ni wabaya, ni wabakaji sana.
Men are rapers, they are bad.
Sio wewe.
Not you.
Nazungumza katika ulimwengu wa uovu.
I speak in the evil world.
Lakini wanawake nao hubaka.
But women also rape.
Nilikuwa natia mafuta kwenye petrol station siku moja zamani sana.
I was fueling one day in one of the fuel stations
Nikiwa na ile Nissan nyeupe
when I had my car, the white Nissan,
pale mjini pale karibu na ujenzi.
in the city near the TBA offices now.
Kulikuwa na hoteli inaitwa Motel Ajib na hapa kuna petrol station.
There was a motel Ajib and a petrol station, a fuel station there.
Natia mafuta pale.
I was fueling there.
Kama mmoja kakaja.
And one lady came there.
Habari yako?
How are you today?
Unaendeleaje? Habari za siku nyingi alo.
Quite long I've not seen you.
Kamwambia mwanamke wewe.
I said, you woman,
Nani alikuambia nakujua?
who told you that I know you?
Unaiona sura hii?
Do you see this face?
Sikuongea tena. Aligeuka haraka mno kama mbokoko, mbio sana.
She turned and ran around.
Alitaka na mimi nimwambie ya nzuri, poa, mambo poa.
She wanted me to say I'm okay.
Hakuna cha mambo poa. Mimi nasemaga moto.
And I say, fire!
Makenzi moto poa, inzi wataingia hapo, watalala hapo.
Say fire, Mackenzie.
Moto!
If it's cold, flies will come.
Ukilala hapo utaungua. Moto!
If you come to me, fire, you'll be burned.
Yusufu akatupwa gerezani.
Joseph was thrown into the prison, a prison that hung people.
Tena gereza ya kunyonga watu. Wengine walikuwa watoki pale, wananyongwa pale.
Others were hanged. They could not get out of that prison.
Lakini mwaka wa 13 akatolewa gerezani mapema asubuhi, akaenda akanyolewa, akapelekwa saluni, akapakwa mafuta, akaonekana mbele za Farao na hatimaye waziri mkuu wa nchi.
But on the 13 years, he went out of the prison in the morning, shaved his hairs. He was anointed and went to Pharaoh. And later, the prime minister of that country.
Niangalie hapa.
Look at me.
Usimkasirikie Mungu.
Do not be angry at God.
Maombi mengine hayajibiwi hapo hapo.
Other prayers are not answered instantly.
Andika mahali, maombi mengine huwa hayajibiwi hapo hapo.
Write somewhere. Some other prayers are not answered instantly.
Kuna maombi yatakugharimu.
There are prayers that will cost you.
Utaomba, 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 utaomba.
You will pray and pray and pray and pray.
Alafu utaomba.
And then you will pray.
Kwa sababu maombi yanakujibiwa,
Because prayers can be answered.
maombi yanakungoja,
Prayers need patience. You have to wait.
na maombi yana hapana.
With prayers, you can also get no.
Kwa hiyo ukiomba usikate tamaa, usikasirike,
So when you pray, do not be discouraged. Do not be angry.
usivunjike moyo, usichoke, omba.
Do not be discouraged. Do not be tired. Pray.
Lakini sasa hapa huyu jamaa
Now, in this place, this man,
baada ya kumaliza maombi yake
after finishing his prayers, he is leaving.
anaondoka. Anasema maneno ya kuondoka na haja yake mkononi.
He is speaking words of going with his needs on his hand.
Unijalie neema yako nikaonekane kwa mtu huyu leo, nipate rehema kwa mtu huyu leo.
Give me your grace that I may get favor to this person this day.
Mara nyingine leo ni imani, leo nayo ni imani.
Today. Today is faith.
Kuomba kwamba utajibiwa leo nayo ni imani.
Asking for your prayer to be answered today is faith.
Kuomba kwamba utajibiwa mwaka huu huu nayo ni imani.
Praying that will be, you get your response this year is faith.
Kuomba kwamba utajibiwa kabla ya Jumanne wiki ijayo nayo ni imani.
Praying that a response will come before Tuesday next week is also faith.
Wangapi wananisikia?
How many are hearing?
Hujakosa.
You have not missed.
Roho Mtakatifu na kuongoze.
May the Holy Ghost lead you.
Usikate tamaa, usichoke, usikasirike.
Do not be discouraged. Do not be tired. Do not be angry.
Omba kwa imani, omba kwa bidii, omba bila kuchoka.
Pray by faith. Pray diligently. Pray without tired, without ceasing.
Alafu sisitiza hitaji lako.
Then insist your need.
Haja na hoja yako na ijulikane kwa Bwana.
Let your need and your reasoning be known to the Lord.
Niangalie hapa, hujachelewa kuolewa.
You are not yet late to get a husband.
Juzi hapa imefungwa harusi ya mtu mzima sana,
We officiated a marriage here of an old person on Wednesday.
siku ya Jumatano. Harusi imependeza kama nini, mimi nimeiona kwa video, nzuri kama nini.
It was quite good. I saw it quite nice.
Yule bibi harusi sijui kama yuko leo, nimeongea nao jana.
I don't know if
Bibi harusi upo leo?
the bride and the groom are here.
Bwana harusi upo leo? Ah, wako fungate, waache, wasamee bure.
The new couples, they are still, we forget them, on honeymoon.
Wasamee bure. Lakini imefungwa harusi hapa ya watu wazima juzi.
We officiated the wedding of aged people here.
Na yako itafungwa.
And yours will be officiated.
Na yako itafungwa. Wewe hapo, wewe hapo.
And yours, you.
Wewe hapo, acha kukata tamaa. Na yako itafungwa.
And yours will be officiated.
Utaolewa na Mnigeria aliyeokoka
You will be married by a born-again Nigerian.
au Mzulu.
Or a Zulu born again.
Mzulu, yeah. Why not?
Kwa nini sio Mzulu?
Why not?
Kwa nini sio Mzulu?
Utazaa.
You'll get children.
Shika tumbo lako, alafu utazaa mapacha katika jina la Yesu.
And you'll bear twins in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Uzae mapacha.
Bear twins.
Ndio.
Yes.
Inawezekana.
It's possible.
Narudia, shika tumbo lako katika jina la Yesu na uzae mapacha katika jina la Yesu.
Hold your womb in the name of Jesus. Get twins in the name of Jesus.
Tumeombea mtu wa kisukari kingi nyumbani kwangu,
I prayed for somebody with strong diabetes.
wala sio kanisani.
Not at the church, at my house.
Mimi na mke wangu.
I and my wife.
Mwanamke aliletwa na mke wa Kiande, wanaomkumbuka Kiande.
A woman was brought by the wife of Kiande.
Kwa sababu huko Dodoma tuliwahi kumwombea mke wa Kiande ambaye alikuwa ameolewa miaka 7 bila mtoto, akazaa mtoto.
In Dodoma, we prayed for the wife of Kiande for 7 years. She had not bared her children, and she got a child.
Alafu akatoa ushuhuda kwa mwanamke mmoja wa Magomeni.
And he gave a testimony to one woman, Magomen, one woman from Magomen.
Mume wake ana kisukari kingi.
The husband was so diabetic.
Na kisukari huwa mfumo wa nguvu za kiume.
It makes the person impotent.
Yule mwanamke tulimwombea Kijitonyama.
We prayed for her at Kijitonyama.
Si mko watu wazima wote hapa unakunja uso nini wewe?
We were all adults.
Unajidai tu.
Why do you wrinkle on your face?
Kwani ujue?
Don't you know?
Tukabandika mikono sebuleni.
We prayed in our sitting room.
Katika jina la Yesu, badilisha kisukari cha yule mwanamume.
In the name of Jesus, we said, change this diabetes of this man.
Bwana Mungu, tenda muujiza kwa wanandoa hawa.
Lord God, do a miracle to this couple.
Wala sio mshirika wa Kinondoni.
It's not a member of Kinondoni even.
Nenda nyumbani na Mungu akupe watoto.
Go home and may God give you children.
Kama kuna mtu atakumbuka yule mwanamke aliwahi kuja Kinondoni
If somebody will remember that my wife came here to Kinondoni,
akashuhudia Mungu alimpa mtoto kwa maombi yake.
gave a testimony that God gave a child through our prayers.
Mimi sina kitu,
I have nothing,
lakini Mungu naye muamini ana kitu kwa ajili yako.
but the God I believe has something for you.
Ndio, ana kitu kwa ajili yako.
Has something for you.
Hapo juu ana kitu kwa ajili yako.
I'm telling you, he has something for you.
Liko jambo kwa ajili yako katika jina la Yesu.
There is something for you in the name of Jesus.
Leo yule jamaa anaondoka anajikusanya, na leo
Today, this man is living this day, today.
unajua
Do you know?
aliondoka na maombi yake yalitimilika leo.
He went with his prayers and they were fulfilled today, this day, this day.
Leo, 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 leo ilitenda kazi.
It worked.
Dr. Harris knows.
Dr. Harris anajua.
Leo
Today.
Kalinga, leo
Kalinga, leo, today.
Eshmendi, leo
Eshmen, today.
We tamka.
Just speak.
Roho Bwana akuongoze.
May the Spirit of the Lord guide you.
Imani yako itende kazi na ujasiri wako wa kazini.
Let your faith be in action and your confidence be at work.
Nakwambia leo Mungu akutendee lile ambalo umelingoja kwa miaka mingi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
This day, may the Lord fulfill what you have been waiting for quite long. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Sema amina.
Say amen.
Shangilie Bwana Yesu.
Clap to the Lord.
Ndio, inawezekana leo.
Yes. It is possible today.
Katika Biblia
In the Bible,
tuna watu wameomba maombi
there are people through prayers,
mengine katika wakati mgumu sana.
some people in very difficult times.
Kumbuka ninasema na wewe.
Remember, I speak to you,
Nipeleka mbali. Muda uliotengwa kwa maombi mazito ya imani mbele za Mungu.
a time that has been aside for strong prayers of faith before God.
Nilisema naweza kuweka nukta hapo kama somo langu.
I say I can put a full stop as the title of my message.
Muda uliotengwa kwa maombi mazito ya imani mbele za Mungu. Full stop.
Prayer, a time that has been set aside for strong prayers of faith before God. Full stop.
Lakini ili unielewe sawa sawa, nimeongeza huwa na matokeo makubwa na mazito ya muda mrefu.
But for you to understand, will have, I added, will have big, strong results that goes a long way.
Kunajua kumwomba Mungu
You know, praying to God,
ni lazima imani yako
your faith should
imlete Mungu hapa machoni pako.
bring God before your sight.
Usimwombe Mungu kivuli.
Do not pray to God the shadow.
Bwana Matunda, usimwombe Mungu kivuli, no.
Fruit man, do not pray for the shadow of God.
Yaani Hayuko, hayuko, hayuko. No.
He's not there. No.
Imani yako imlete Mungu mbele za uso wako.
Your faith should bring God to your face.
Imani yako imlete Mungu katika moyo wako, uone Mungu yupo, unayemwomba yupo, yupo, yupo.
Your
Anakuona, anasikia, anaelewa.
faith should bring God to your heart, and you see He is there, He is listening, and He understands your prayer.
Sasa kwa kuwa Mungu ni roho, hataonekana kama ndani.
Because God is spirit, will not be seen as Pastor Swai.
But believe it.
Lakini amini,
Believe in him.
mwamini yeye,
Believe him.
mwamini yeye,
He is there with you.
yuko hapo na wewe
As you pray,
unavyoomba,
as you call unto his name.
unapoliitia jina lake,
He is there. He is there. He is just there where you are.
yupo, yupo hapo hapo, yupo hapo hapo ulipo.
Humgusi lakini yupo.
You don't touch him, but he's there.
Ndivyo watu waliopokea maombi na wengine wakasema na Mungu uso kwa uso walivyofanikiwa.
This is how the people that received their prayers and spoke to God face to face prospered.
Wakati mwingine tunaomba, Mungu tusikie,
Sometimes we pray, oh God, hear me in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu. Jamani, mbona nasikia harufu mbaya huko?
I hear bad smell there.
Nini huko?
What is happening there?
Asante Bwana, jina lako libarikiwe sana.
Thank you, Lord. Let your name be blessed.
Kwa kweli Mungu wangu, jina Hello?
My God. Hello?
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 Ulikuwa unasemaje?
What were you saying?
Asante sana Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Thank you, God Almighty.
Yaani nimeamua leo kutafuta uso wako Mungu.
I continue to seek your face, God.
Niongee na wewe, niongee na wewe.
I speak to you. I speak to you.
Niongee. Nilisema ule uji uweko jikoni.
I said, please prepare that porridge.
Sasa unaongea na Mungu kweli anayetisha.
Are you really speaking to God?
Unaongea na Mungu anayetetemesha.
God that trembles.
Unaongea na Mungu mkuu, Bwana wa mabwana, Mfalme wa falme,
Do you speak to the mighty God, King of kings and the Lord of lords,
jemedari juu ya majemedari wote.
the Lord of hosts?
Tutembeka, mimi naonaga mkiongea tu na constable mwenyewe mnatetemeka nini baba.
When you speak to constable, you even tremble.
Constable tu hata nyota sijui ni mbili, mnaingia hata mwingine hana kabisa.
There's not even a single V.
Unaanza kuweka mikono nyuma, sasa afande, sasa afande, sasa afande, sasa tafadhali afande.
You can put your hands at the back. Commander,
Mikono umeweka nyuma ya polisi tu.
you put your hands back. Just a constable policeman.
Sasa Mungu Bwana sio polisi.
And God is not a policeman.
Mungu sio mkuu wa mkoa.
God is not a regional commissioner.
Mungu sio waziri.
God is not a minister.
Mungu sio waziri mkuu.
God is not the prime minister.
Mungu sio rais.
God is not the president.
Mungu sio mfalme.
God is not the king.
Yeye ni mfalme wa wafalme.
He is the King of kings.
Mshangilie Mungu mfalme wa wafalme.
Clap, clap to the King of kings.
Yaani omba ukiwa na utashi kwamba unaongea na Mungu ajibuye, Mungu asikiaye maombi, Mungu anayetembelea na kuwepo akiitwa, Mungu aliye pale pale ulipo.
Pray knowing that God hears and he answers prayer and he's where you are.
Napenda sana maombi ya huyu mtu wa Mungu.
I like the prayer of this man of God.
Yaani anazungumza na Mungu kama jamaa yake wa karibu sana.
He was speaking to God as his own close relative.
Anasema hivi.
He says these words.
Sasa wazungu, Mungu awasaidie, mimi nitasoma kwa Kiswahili tu.
I'll speak in Swahili.
Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia kuwachukua watu hawa, semicolon, nawe hukunijulisha ni nani utakaye mtuma pamoja nami.
Moses told God, you are telling me to bring these people and have not told me whom you are sending with me.
Watu milioni 3 na ushee.
3 million people.
Alafu ninaambia niende nao tu.
And you are telling me to go with them.
Watu wakaidi, wakorofi, wasio na imani,
People that do not have faith,
watu wenye kiburi, watu wenye maneno ya mashutumu.
full of pride, and they always backbite and criticize.
Hukuniambia ni nani mtu wa mbinguni nitakayekwenda naye?
You did not tell me who the heavenly man that I will go with him.
Walakini umesema nakujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu.
And you say, I know your name and you have received grace before my sight.
Basi sasa, I love it.
But now,
Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, unipe kukujua,
I'm asking you, if I've received favor before you, show me your ways. Help me to know you,
ili nipate neema mbele zako.
that I may have grace before you.
Ukakumbuke ya kuwa
Remember that
taifa hili ndilo watu wako.
this nation are your people.
Jibu likaja, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha.
The answer came. Your face will go with you and I'll give you pleasure.
Musa akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami,
Moses told, if your face will not go with me,
usituchukue kutoka hapa.
do not take us from here.
Napenda hiyo.
I like that.
Yaani hatuwezi kwenda njia ambayo Mungu hayuko pamoja nasi.
We cannot go away that God is not with us.
Muulize jirani yako.
Ask your neighbor.
Ongea na mtu na kuambia usiniangalie, hata kama una kiburi namna gani usiniangalie.
Speak to one person. Don't look at me. Speak to one person.
Ongea na mtu, mwambie wewe njia zako unakwendaga na Mungu.
Speak to one person. I said, you, do you normally go with God?
Mwambie unahakikishaga pale nyumbani kwako yuko Mungu pamoja nanyi,
Do you make sure that God is with you?
au unakwenda wewe mwenyewe tu?
Or you just go on your own?
Ndoa ni wewe na Magdalena basi, ndoa ni wewe na ya Mungu basi, ndoa ni wewe na Matayo basi, ndoa ni wewe na Winifrida basi,
It is you. Marriage is you and Matayo. Marriage is you with Winfrida, that's all.
na wale watoto wawili watatu.
And the 2-3 children that you have.
Mungu mnakutanaga naye Jumapili.
I meet God on Sundays.
Mwangalie mwenzako, mwambie Mungu hujaja kukutana naye hapa leo.
Haven't you come to meet God here today?
Mwambie Mungu, si umekuja kukutana naye hapa leo, kwani umetoka naye nyumbani?
Did you come with God from home? Or you have just come to meet him here?
Kama hatutakwenda na wewe,
If I will not go with you,
kama hutakwenda nasi, sisi hapa hatutoki.
if you not go with us, we shall not live here.
Kwani usimwambie Mungu hivyo wewe?
Why don't you tell God that way?
Kalinga, kwani usimwambie Mungu hivyo Ismail?
Kalinga, why don't you tell God that way?
Dada Ismail, kwa nini tusimwambie Mungu hivyo?
Eshimendi, why don't you tell God so?
Tunayo nafasi.
You got a chance.
Vijana mnayo nafasi.
Youths, you got a chance.
Tuna nafasi ya kudai. Tuna nafasi, tuna haki ya kumtaka Mungu
A chance to claim. You have the right to seek God.
awe pamoja na sisi njiani.
That he should be with us on our ways.
Period.
Yes.
Na Mungu akiwa na sisi njiani,
And if God is with us on our ways,
hutakwenda kwenye kununua maji ya upako,
you will not go to buy anointing water.
hutakwenda kukanyaga zulia jekundu. Hata hapa alipo njoo kanyaga.
You will not step on the red carpet, even here this year.
Si ukanyage ili hapa, silipo hapa.
Step on here, it's right here.
Mpaka unakwenda kununua zulia nyekundu 500,000 ili ukanyage zulia 150,000, ukanyage zulia jekundu.
We buy a red carpet, 150,000.
Si ili hapa.
You step on the red carpet.
Zulia jekundu halina kitu. Mungu ndani yako na Mungu pamoja nawe ndiye kitu.
The red carpet has nothing. God in you and with you is something.
Sema amina.
Say amen.
Hey, mtake Mungu kwenye tumbo la mkeo.
Yes. Seek God in the womb of your wife.
Wengine hawajui kuombea wake zao.
Others do not know how to pray for their wives.
I used to pray for my wife
Nilikuwa namuombea mke wangu
and I pray for her
na ninamuombea mpaka leo.
asubuhi na jioni.
Morning and evening.
Anytime I pray, anytime I pray,
Wakati wote ninapoomba.
nikimshukuru Mungu kwa afya na uzima wangu,
When I thank God for good health in my life,
lazima nimshukuru Mungu kwa afya na uzima wa Ishmael.
I should thank God for the health and life of Ishmael.
Nikiomba Mungu niguse niponye,
When I pray that God touch me and heal me,
nitamuomba Mungu amponye Ishmael.
I'll ask God to heal Ishmael.
Ndio, ndio.
Yes. Yes.
Wewe hapo Unasokotewa, unafinyiliwa, usiku ulali.
You. You squeeze. You don't sleep at night.
Hiyo imetoka wapi na Mungu amefanya nini?
Where would those nightmares come from?
Mungu wako amefanya nini?
And God is with you.
Mungu wako amefanya nini? Mungu wako anakuangalia tu hapo.
God is just beholding, looking at you.
Liitie jina la Bwana, liitie jina la Bwana.
Call upon the name of the Lord.
Liitie jina la Bwana, liitie jina la Bwana.
Call upon the name of the Lord. Call upon the name of the Lord.
Acha kusokotwa usiku.
Do not have nightmares at night.
Waliojaa Bwana Yesu hawasokotwi usiku.
People with Jesus don't have nightmares.
Hey, haleluya!
Hallelujah.
Usipokwenda pamoja na sisi, sisi hatuondoki hapa.
If you don't go with us, we are not living here.
Period. Hey.
That's all.
Napenda sana hii Bwana.
I like that.
Yaani naongea na Mungu hapo kwa hapo.
You speak to God face to face.
Hey.
Yes.
Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako,
How will it be known that we have received grace before you, I and your people?
mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi,
Not because you are going with us,
hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi.
that I and your people be set aside with all the people in the face of the land.
People should see us differently.
Watu lazima watuone sisi kwamba tuko tofauti.
Mackenzie,
Mackenzie.
kwaya, yaani kwaya yetu lazima ionekane ni tofauti na kwaya zingine, kweli kabisa.
Our choir should be different from other choirs.
Wakiimba tu ijulikane, wameimba wote, lakini huyu pamoja na kuimba kuna kitu.
When they sing, it should be known there's something.
Doro wa Masawe huko uliko,
Dorothy Mathayo, wherever you are.
Victory Singer ikiimba sio kuimba tu, lakini tunataka Mungu wa Victory Singer aonekane pale wanapo perform, wakiperform,
When Victory Singers sing, not only performing, but we need God of Victory Singers be revealed as they perform.
wakiperform, wakiperform, wakiwa jukwani, zisisikike nyimbo tu,
Wanapoimba, as they sing on stage. Not only songs should be heard.
lakini Mungu wa Victory Singers aonekane pale.
Let God of Victory Singers be seen.
Sayuni, sio one tu ya kaka, ya kaka, ya kaka, ya kaka.
Zion Choir. It's not only the steps.
Mara nyingine watu wanaishia mitindo hata hawasikilizi mnaimba nini.
Sometimes they look at your steps, they don't even hear the message.
Na wengine ndio wanafanya ile mbaya kabisa, den den den.
And sometimes you twist your loin.
Na kama una mzigo hapa inakuwa balaa. Den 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 den. Unasumbua watu wengine mawazo yao.
You disturb the ideas of other people.
Hiyo cheza sawa, lakini
Dance is okay, but what comes out,
kinachotoka waseme yes.
they should say yes.
Hawa vijana sio wanaimba imba tu, lakini wana kitu.
They are not just singing, but they have something.
Mungu wa Kinondoni anaonekana ndani ya Sayuni Kwaya.
God of Kinondoni is seen in Zion Choir.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata na ndoa yako sio, hata na ujana wako sio, hata na kazini kwako pale sio.
Even your marriage, even in youthhood, even in your workplace.
Ndio watu wakuone katika mfumo mwingine.
Yes. Let people see you in other formation.
Huyu mtu kwa nini anaongea hivi?
Why is he speaking this way?
Wanaume wengi hawaongeagi namna hii.
So many men do not speak that way.
Akiongea bwana, unasikia tofauti bwana.
When he speaks, you feel different.
Hata kama ni katika namna ya kawaida, akikutupia neno bwana,
If he speaks a word to you,
lina maana kubwa bwana.
normally it has a big meaning.
Mdada huyu bwana, huyu sio yule shangazi bwana huyu.
This lady is not that auntie. No.
Amependeza ndio, lakini zaidi ya kupendeza, Akikwambia neno yani unaloa kabisa bwana.
She looks smart, but more than when she speaks a word, you become powerless.
Unajisikia kama unakauka, kama umepigwa na radi.
You dry as if a thunder has come upon you.
Si utakapokuwa pamoja nasi ulimwengu, mimi na watu hawa watatuona tu wa tofauti ndani yao.
When you are with us, people will see us differently.
Watofauti, watofauti. Hey, kanisa watofauti, Kinondoni tofauti, ndoa tofauti, kijana tofauti, kazi tofauti, Kwaya tofauti.
Will be different. Kinondoni will be different. A different man. A different choir.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Maombi mengine
Some prayers,
naona nitangoja hapa.
I'll wait here.
Sasa Jumapili ijayo Mungu wangu ni
Next Sunday
mkutano.
is a crusade.
Alafu itakuwaje?
And what will happen?
Huyu jamaa anasema
This man is saying,
kazi kubwa.
great job.
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni,
It was the time of the evening sacrifice.
Eliya nabii akakaribia
Elijah the prophet approached near, and he said,
akasema, E Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Israeli,
O God of Abraham, God of Isaac, and God of Israel,
na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika
let it be known that you are God in Israel, and that
Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako,
I am your servant, and that
na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
I've done all things by your word.
Ijulikane yuko Mungu katika Israeli.
Let it be known there's God in Israel.
Ijulikane ya kwamba mimi ni mtumishi wako,
Let it be known that I am your servant.
na ijulikane mambo haya yote nayafanya kwa jina lako
And let it be known that I do all these things by your name
au kwa neno lako.
or by your word.
Unisikie.
Hear me.
Sikia, command. Omba maombi ya nguvu, ya uhakika, yenye maana, yenye mashiko.
Pray tangible, strong prayers.
Mwambie Mungu unisikie.
And tell God, hear me.
Usi bla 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 tu.
Not only vain words.
No.
No.
Command mbingu, wewe ni mtu wa Mungu, wewe ni mtoto. Na mtoto ana haki kwa baba.
Because
Mwambie Mungu unisikie.
you are a child of God, you have got right to your father. Tell God, hear me.
Kama ni mtoto mwambie Mungu unisikie, nataka mtoto.
If it's a child, say, God, hear me, I need a child.
Pana kwenda kubugizwa mafuta na chumvi chumvi za ajabu ajabu za mitume, uchwara waongo kabisa, wafanyabiashara wakubwa wametajirika kwa ajili ya mama maskini wakubwa wengi.
Do not go to these false prophets that will give you salt and oil, and they are big businessmen and they are rich from the poor man's money.
Mwite Mungu, mwambie mimi ni mtoto wako Mungu, niko hapa leo kwenye chumba hiki, niko hapa jioni hii, niko hapa usiku wa manane. E Mungu na mbingu yako unisikie.
Call God and tell him, oh God, with your heaven, hear me.
Ha.
Yes.
Unisikie Mungu, e Bwana,
Hear me, oh Lord, oh God.
unisikie mara ya pili,
Hear me the second time.
ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie.
And that these people may know that you are God and you are the one who turns the hearts of people that they may come to you.
Sasa kwa kukomandi na kwa kuomba vile.
A person to command and pray that way.
Sasa niangalie hapa.
Look at me.
Naweza kusoma maombi mengi.
I can read a lot of prayers in the Bible.
Naweza kusoma maombi ya Daniel
I can read the prayers of Daniel, chapter 2, in Daniel chapter 2.
mlango wa pili. Wakati mfalme ameamua kuwaua wenye hekima na wenye wachawi wote na waganga wote kwa kutoitafsiri, kuijua ndoto na kuitafsiri.
When the king had decided to kill all the wise men and all the sorcerers for not knowing the dream and interpreting it,
Ilikuwa wamwambie ni ndoto gani ameota na ni tafsiri gani ya ile ndoto.
they had to tell him the kind of dream that he had and interpret the dream.
Hakuna mganga aliyejua, hakuna mwenye hekima wa Babeli aliyejua.
No witch or the wise men of Babylon was able to know.
Mfalme akasema, nachinja vichwa vyenu na viondoa vyote.
And the king said, I'm killing all of you.
Na Daniel, Meshach, Abednego Wangaliondolewa vichwa na wao pia.
And Daniel, Meshach, and Abednego would be killed also.
Sasa niangalie hapo.
Look at me.
Wachungaji,
Pastors,
wewe bwana mtafsiri,
you my interpreter.
hawa watu, huyu mtu Danieli
This person, Daniel,
Mackenzie hakukutana na Mungu akamwambia nenda omba.
Mackenzie did not meet God and God told him, go and pray.
Mimi nimewaambia nenda ombeni nini? Nimewaambia nenda ombeni.
I said, go pray.
Lakini Daniel hakuna mtu aliyemsukuma nenda omba, hapana.
But nobody told Daniel, go and pray.
Hakuna mtu aliyemwambia ukiomba utajibiwa, hakuna.
Nobody told him, if you pray, you'll be answered.
Niangalie hapa.
Look at me.
Na ichemke hasira ya Roho Mtakatifu ndani mwako
Let the anger of the Holy Spirit boil in you.
kwa yale mambo ambayo yamekusumbua na yanakusumbua.
And this one who is disturbing me and disturb you.
Na ichemke hasira ya Roho Mtakatifu ndani mwako
Let the anger of the Holy Ghost boil in you.
kwa yale mambo ambayo yamekutesa na yanaendelea kukutesa,
For the things that are tormenting you and they are oppressing you.
na kutibuke kabisa.
And let it boil completely.
Moto, moto, maji ya moto
Hot water.
yachemshe moyo wako na midomo yako iongee
Burn your heart and your lips speak to God.
mambo makubwa ya imani kwa Mungu wako.
The great things of faith to your God.
Huyu Musa hakuna mtu aliyemsukuma nenda ongea na Mungu kama unaongea na ndugu yako.
Moses, nobody pushed him, go and speak to God. No. No.
Uhusiano wao na Mungu uliwasukuma.
Their relationship with God drove them.
Unajua ukikaa ovyo ovyo kama malimau malimau, kama ndimu ndimu,
You know, if you don't have good relationship with God,
huna cha kukusukuma ndani, huna.
nothing will drive you. Nothing will be your inner drive.
Lakini uhusiano wako na Mungu, ulivyoamua kuyaweka maisha yako na Mungu, ulivyoamua kujitenga na uovu kwa ajili ya Mungu,
But your good relationship with God, the way you have decided to place your life with God, the way you have decided to separate yourself from evil for God,
ulivyoamua kuishi maisha matakatifu kwa ajili ya Mungu,
the way you have decided to set aside for the Holy Ghost,
ulivyoamua kumtumikia na kulishuhudia jina lake,
and that you are testifying His name,
hiyo inatibusha mambo ndani mwako, inatibusha, inatibusha, inatibusha.
that will drive things from your inner heart.
Fanya hivi, inatibusha, sema inatibusha, sema inatibusha, sema inatibusha.
That will drive things. That will drive things.
Mwambie mwenzako na itibushe ndani mwako, itibue, itibue,
And let it drive things in your heart. Let it drive you.
itibue.
Let it drive you from within.
Tena ikatibusha.
And then we'll make it happen.
Huyu Elia ikatibusha.
Elijah had inner drive.
Anasema watu hawa wajue ya kwamba wewe ndiwe Mungu
And let these people know that you are the God.
na kwamba wewe unawageuza moyo wa kurudie.
And that you are turning their hearts to come to you.
Sikia, soma pamoja nami.
Read with me in Swahili.
Sema ndipo moto wa Bwana ukashuka. Sema kwa nguvu, ndipo moto wa Bwana ukashuka
Speak louder. Then the fire of the Lord came down
ukaiteketeza sadaka
and consumed the offering of the burnt offering,
ya kuteketezwa, ikateketeza kuni.
and consumed the firewood, and consumed the stones,
Sema ukateketeza mawe. Sema ukateketeza mavumbi.
and consumed the ashes,
Sema ukayaramba yale maji yaliyokuwemo
and consumed the waters that were there
katika mifereji.
in the tunnels.
Sema kwa nguvu, na watu wote walipoona
Speak louder. And when all the people saw it,
wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu.
they fell down and said, the Lord is God.
Sema Bwana ndiye Mungu.
So the Lord is God.
Na mara ya pili sema Bwana ndiye Mungu.
Second time, the Lord is God.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana wako na awe ndiye Mungu.
Let your Lord be God.
Bwana wako na awe ndiye Mungu.
Let your Lord be God.
Ukiokoka Bwana wako ndiye Mungu.
If you are saved, let your Lord be God.
Ukitembea na Yesu Bwana wako ndiye Mungu.
If you walk with Jesus, let your Lord be God.
Katika jina la Yesu, hiyo mizimu lazima isikie.
In the name of Jesus. And the ancestors hear it.
Katika jina la Yesu, hayo mapepo lazima yasikie.
In the name of Jesus. Let those demons hear it.
Katika jina la Yesu, tunaufukuza huo umaskini katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. We chase away poverty in the name of Jesus.
Na uchukie umasikini, na uchukie umasikini, na uchukie umasikini, na uchukie umasikini, na ukutoke katika jina la Yesu.
I hate poverty. I hate poverty. I hate poverty. I hate poverty. Let it get out in the name of Jesus.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Clap to the Lord Jesus.
Simama hapo ulipo.
Stand up wherever you are.
Simama.
Stand up wherever you are.
Simama.
Stand up.
Hallelujah.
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 Kanisa la Kinondoni, muda uliotengwa kwa maombi mazito ya imani mbele za Mungu,
Kinondoni Church. The time that has been set aside by strong prayers before God.
muda uliotengwa
Time that has been set aside
kwa maombi mazito ya imani mbele za Mungu
for strong prayers and prayers of faith before God
huwa na matokeo makubwa na mazuri ya muda mrefu.
will have big and good results for quite long.
Njoo hapa nikuombee.
Come, I'll pray for you.
Unasema nataka kumpokea Bwana Yesu sasa hivi na sitaki kungoja.
If you need Jesus as your Savior, come, I'll pray for you.
Namtaka huyu Mungu wa Yesu Kristo atendaye mambo makubwa na makuu kwa maisha yangu.
I need this Jesus, of a God of Jesus Christ who does great things.
Inua mkono wako juu, nitakuombea.
Show up your hand if you need Jesus as the Lord and Savior.
Inua juu sana, usiweke chini hapa, inua juu. Unamtaka huyu Mungu wa Yesu Kristo anayeweza kukutendea mambo makubwa na makuu.
If you need this God of Jesus Christ, who can do great and get greater things,
Umpe moyo wako au tawale na maisha yako, atembee na wewe.
give your heart that he may reign over you.
Inua mkono wako, nitakuombea. Inua.
Show up your hand, I'll pray for you.
Inua mkono wako juu.
Show up your hand.
Inua juu sana.
Show up your hand.
Kuna watu wawili wameinua mikono hapa. Inua tena.
There are two people have lifted their hands.
Wanaume wawili, inua mikono hapo.
Two men.
Inua nikuone.
Show up your hand that I may see you.
Mimi sikubembelezi, nakwambia kwa faida yako. Kwa faida yako, kuokoka ni baraka sana.
Salvation is a blessing.
Kuokoka ni ufanisi.
Salvation is efficiency.
Kuokoka ni uzima.
Salvation is life.
Kuokoka ni maendeleo.
Salvation is development.
Inua mkono wako ulipo.
Show up your hand wherever you are.
Inua mkono.
Show up your hand.
Inua mkono.
Show up your hand.
Njoo hapa nikuombee.
Come, I'll pray for you.
Njoo hapa nikuombee.
Come, I'll pray for you.
Kanisa, mshangilie Bwana.
Church, clap, clap.
Njoo.
Come.
Sogea hapa niombe na wewe.
Come close, I'll pray for you.
Sogea hapa niombe na wewe.
Come close, I'll pray for you.
Walikuwa kwa watu wawili hapa na yule mwanamume aliinua amerudisha mkono chini yule.
There were two people here.
Njoo.
Come.
Fanya haraka, hata uko juu na kungoja.
Hasten.
Kama uko juu njoo.
If you're here, hasten.
Njoo.
Come.
Sogea hapa, Mungu mkuu wa Yesu Kristo akutendee.
Come close. May God of Jesus Christ do it to you.
Na kungoja uko juu.
I'm waiting for you.
Sogea hapa.
Come here.
Awasogeze watu mbele sana. Wasogee karibu sana na wewe. Kuna mtu unaumwa?
Any sick person, come, I'll pray for you.
Njoo nikuombee. Fanya haraka, unaumwa.
Hasten.
Usifanye mazoea kwamba huwa tunakwendaga mbele.
Do not be used that we normally go.
Unaumwa na unaamini kwamba Mungu atakufanyia jambo.
You are sick and believe God will do something.
Njoo.
Come.
Halafu ufanye haraka.
And hasten.
Fanya haraka.
Hasten.
Njoo, fanya haraka.
Come.
Mungu wangu ni shujaa,
Fanya haraka. Njoo.
hujawahi kushindwa.
Wazee wa kanisa mko wapi?
Kila nikuita
Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya Kinondoni Revival Church, naendelea kukusalimu katika jina la Bwana.
Yesu,
Njoo, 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 njoo.
Uamuzi uliofanya kutufuatilia ni uamuzi sahihi.
Na kungoja.
Hapa utasikia neno la kweli la Mungu pamoja na maombezi na maombi ambayo hakika ni kuhakikishie Mungu atahudumia maisha yako na Mungu atakufanyia muujiza. Hivi sasa ni muda wa maombi na maombezi. Basi wewe ambaye unatufuatilia kupitia mtandao wetu wa YouTube, nikukaribishe pia ujumuike pamoja nasi.
Hallelujah.
Kama haujaokoka, unaweza ukakata shauri leo hii ukampokea Bwana
Hallelujah.
Nyinyi wapendwa mliokaa nyuma ambao mmekuja kuombewa muda huu,
na Mwokozi Bwana Yesu kwa kufuatisha ombi la mchungaji kiongozi wetu Mchungaji Dr.
You are lying back, you have come for prayers because you're sick.
Rogate Zakayo Swai anayeenda kutuongoza sasa.
ni wangapi wenu mmeokoka?
Ukafuatisha kwa imani na Mungu atakuhudumia na hakika utakuwa umeokoka.
How many are saved? If you are saved,
Zaidi ya yote pia tunatamani tupate taarifa zako
Weka mkono juu.
show up
Sikia, weka mkono hapo juu.
kama umekata shauri, ili kukufuatilia,
here.
Kama Mungu alivyoweza kukuokoa.
kuendelea kukuelimisha na kuendelea kuhakikisha kwamba unaukulia
As God saved you,
Kama unajua wokovu ulivyoingia ndani mwako,
wokovu kupitia namba ya mchungaji wa zamu, Mchungaji Joseph Enos.
as salvation entered in you,
Naenda kuitaja Sasa ni
vivyo Hivyo Mungu ana uwezo wa kukuponya.
The same way God has power to
0652889852.
Sikiti ugonjwa uwe wa namna
heal you.
Narudia,
gani,
It doesn't matter the kind of
Mchungaji Enos
ile namna alivyoingia kwako akakuokoa,
disease. The way he entered and saved you,
0652889852.
Mungu ataingia kwako atakuweka huru leo.
Basi kwa sasa endelea kujumuika pamoja nasi kufuatisha
God will come to you and set you free.
Weka mikono yako juu ya kifua chako.
maombi haya, nawe utakuwa
Put your hands on your chest.
Uliokuja kuokoka,
umeokoka na Bwana Yesu ataingia moyoni mwako
You who came to be saved,
ongea na hao watu ninyi wapendwa, waambie Mungu yuko
na kubadilisha maisha yako.
speak
hapa.
Basi karibu sasa tumfuatishe mchungaji wetu
to the people.
Waambie wataondoka na Mungu ndani ya mioyo na maisha
kiongozi katika maombi haya, na Mungu akubariki sana.
Say they will go with God with your heart.
yao leo. Wamtunze, wamtunze, wampende
Please love and keep him and live for him and do his will.
na wamuishie na wafanye mapenzi yake. Mungu atakuwa nao na wao watakuwa wa Mungu milele.
God will be with them and they'll be of God forever.
Waombe maombi haya, kila mtu aombe na kanisa litusaidie.
Pray this prayer. Pray this prayer.
Sema, Bwana Yesu,
Say, oh Lord God Jesus, I am a sinner.
mimi ni mwenye dhambi, siwezi kujiokoa mwenyewe,
I cannot save myself,
lakini kwa imani naja mbele zako asubuhi hii
but by faith, I come to you this morning
na mbele za kanisa la Mungu,
and before the church of God.
natubu dhambi zangu, natubu kwa moyo wangu wote,
I repent my sins. I repent with all my heart.
natubu kwamba sitaendelea kutenda dhambi tena,
I repent that I will not continue to sin.
nazichukia na kuziacha,
I hate and leave all the sins.
na kuchukia shetani, ondoka ndani mwangu katika jina la Yesu.
I hate you, Satan. Get out of me in the name of Jesus.
Bwana Yesu, njoo moyoni mwangu,
Oh Lord Jesus, come into my heart.
ninakuhitaji Bwana, unisamehe dhambi zangu,
I need you, oh Lord. Forgive me my sin.
unisamehe maovu yangu,
Forgive me my iniquities.
unioshe kwa damu yako takatifu,
Wash me by your holy blood.
uniondolee mabaya yangu yote,
Take away all filthiness.
futa jina langu katika kitabu cha hukumu na jehanamu ya milele.
Cancel my name from the book of judgment and everlasting hell.
Niandike e Bwana katika kile kitabu cha uzima wa milele,
Write it, O Lord, in that book of everlasting life,
ili kuanzia sasa
so that from now
mimi si mwenye dhambi tena,
I'm no longer a sinner,
bali ni mtoto wa Mungu.
but a child of God,
Nimezaliwa mara ya pili, mshirika na Bwana Yesu,
born again, a partaker with the Lord Jesus Christ, a higher of the King, life, the King.
mrithi wa uzima wa milele. Ninakushukuru Bwana, kama ulivyoniokoa,
I thank you, Lord. As you saved me,
una uwezo huo huo
you have the same power
wa kuponya mwili wangu,
of healing my body.
una uwezo huo huo
You have the same ability
wa kukanyaga na kuponda ponda
of stepping and grinding
na kuharibu kila aina ya ugonjwa,
and destroying every type of sickness,
kila aina ya uovu wa adui,
every type of iniquity of the enemy,
kila nguvu mbaya ya pepo wabaya,
every bad power of evil spirit,
kila aina ya magonjwa ya kurithi
every type of diseases that I inherited from my parents' home, my great parents.
kutoka kwa baba na mama, bibi na babu. Naweka ukomo huo
I put a stop
wa mnyororo wa urithi wa mateso
of the chain of inheriting torment.
uondoke kwangu katika jina la Yesu,
Get out of me. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu,
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kuanzia utosi wa kichwa changu
From the door of my head,
pamoja na macho na masikio na pua na kinywa na koo na kifua na mabega na mikono na uti wa mgongo na nyonga na miguu mpaka nyayo hata via vya uzazi, katika jina la Yesu napokea uponyaji, napokea uponyaji, napokea uponyaji.
including eyes and ears and nose and lips and throat and chest and shoulders and hands and the backbone and the pelvic and feet up to the soul, even the reproductive organs. In the name of Jesus, I receive healing. I receive healing. I receive healing.
Ninakiri kupona, ninakiri kuwa mzima katika jina la Yesu.
I confess healing. I confess to be okay. In the name of Jesus.
Anza kumshukuru Bwana, weka mikono juu yao, weka mikono juu yao, weka mikono juu yao.
Start to thank God. Lay hands on them. Start to thank God. Lay hands on them.
Thank God, lay hands.
Waombee hao waliookoka.
Pray for those that have been saved.
Bwana waimarishe, Bwana wasimamishe katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
That the Lord may establish them. The Lord may strengthen them. In the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
Bwana akuponye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
May the Lord heal you. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Bwana akuponye katika jina la Yesu.
May the Lord heal you. In the name of Jesus.
Bwana akuponye.
Mpenzi mtazamaji wa Kinondoni Revival Church YouTube channel yetu, Mungu aendelee kukubariki sana wakati unaendelea kutufuatilia, unaendelea kujumuika nasi katika ibada.
In the name of May the Lord heal
Mimi ni Yusuf Sanga na naendelea kukupasha tu habari ya matukio mbalimbali ambayo yanaendelea hapa kanisani live. Nikukumbushe tu tuko live kila Jumapili baada ya kwanza na ya pili, tuko live kila Jumatano katika ibada zetu za katikati ya wiki. Na hivi sasa ni maombezi kwa ajili ya wale waliokata shauri wameokoka, na kuna maombi maalum kwa ajili ya wale wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Na hivi sasa mchungaji wetu kiongozi ndiye ameshuka baada ya huduma nzuri ya mahubiri, anapanda mchungaji msaidizi. Wewe uliokoka, niendelee kukutia moyo kwamba usiache kutufuatilia, usiache kuwasiliana nasi. Unaweza kuandika comment kwenye section ya comments hapa YouTube, ukatuambia tu kwamba mimi nimekata shauri, lakini pia ukatumia namba ya mchungaji wa zamu wa wiki, Mchungaji Joseph Enos, kupitia namba za simu ambazo zimeandikwa hapo kwenye comment section, lakini pia naweza nikakutajia ni 0652889852. Nitarudia, wasiliana na mchungaji Joseph Enos kupitia 0652889852 na Mungu akubariki sana. Nikukumbushe tu kwamba kama ulikata shauri ukaokoka, ni vizuri uwasiliane nasi. Unahitaji mafundisho, unahitaji kuelimishwa, unazidi kuhitaji neno la Mungu la kukujenga ili usibaki hapo ulipo, basi uweze kuukulia wokovu. Na tunatamani kukuona siku hapa live, ujumuika pamoja nasi kwenye ibada, na Mungu akubariki sana. Hivi sasa.